Kwa mafanikio ambayo yameainishwa katika taarifa ya utafiti wa kupima hali ya rushwa, taarifa iliyotolewa tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2019 na taasisi za kimataifa zinazofanya utafiti ambazo ni Transparency International na Afrobarometer. Taarifa inaitwa Global Corruption Barometer Africa ya mwaka 2019. Kwa mujibu wa taarifa hii, Tanzania imefanya vizuri katika maeneo makubwa mawili. La kwanza ni utendaji mzuri wa viongozi wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na eneo la pili ni katika kukuza imani ya wananchi dhidi ya serikali yao kutokana na jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa utafiti huo, Tanzania imekuwa ya kwanza kati ya nchi 35 za Afrika katika kipengele cha juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya rushwa kwa mwaka 2019, ikifuatiwa na nchi za Sierra Leone na Lesotho. Kumekuwa na ongezeko la idadi ya Watanzania wanaoamini kuwa serikali inafanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa kutoka idadi ya asilimia 37 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 71 mwaka huu 2019. Utafiti huu pia unaonyesha kuwa idadi ya wananchi wanaofikiri kuwa rushwa imeongezeka nchini Tanzania ni ndogo, yaani asilimia 10 peke yake, ikilinganishwa na idadi ya asilimia 66 iliyoona hivyo mwaka 2015. Utafiti huu pia umeonyesha kuwa idadi kubwa ya Watanzania wana imani na serikali yao juu ya mapambano dhidi ya rushwa na wanaona vitendo vya rushwa vimepungua. Imani hii imeongezeka kutoka asilimia 13 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 72 mwaka 2019. Ndugu wanahabari, moja ya sababu kubwa ya mafanikio haya ni utashi wa kisiasa, political will, alionayo rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuongoza mapambano haya. Naamini wote ni mashuhuda. Kutokana na utashi huo, imani ya wananchi kwa serikali imeongezeka. Pili, nidhamu ya watumishi serikalini imeimarika. Tatu, matumizi mabaya ya fedha ndani ya serikali yamedhibitiwa. Naamini wote ni mashuhuda katika mambo haya. Ni ukweli usiopingika kwamba matokeo haya yanazidi kutupa ari na nguvu mpya sisi TAKUKURU kama chombo ambacho kimepewa dhamana ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa katika taifa letu la Tanzania. Ndugu wanahabari, ni wito wangu kwamba ili tuweze kuendelea kufanya vizuri katika mapambano haya dhidi ya rushwa, pamoja na jitihada tunazozifanya sisi TAKUKURU, kila Mtanzania anapaswa kuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sifa zake katika kuongoza mapambano dhidi ya wala rushwa na mafisadi zinaonekana na kusifika ndani na nje ya Tanzania, na wote tunashuhudia hili. Ndugu wanahabari, jambo la pili ni kuzuka matapeli wanaojifanya kuwa maafisa wa TAKUKURU na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Katika kipindi cha hivi karibuni kumejitokeza wimbi la matapeli wanaojifanya kuwa maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU pamoja na baadhi ya vyombo vingine vya ulinzi na usalama hapa nchini.
Matapeli hawa wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwapigia simu wananchi wakiwataka wapatie hongo ili wasichukuliwe hatua kwa madai kuwa wanatuhumiwa kwa makosa ya rushwa ambayo yanachunguzwa na TAKUKURU. Kwa wale wanaokaidi kutoa hongo, matapeli hao huwaita na kuwaelekeza kuripoti katika ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa zilizoko maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo makao makuu hapa tulipo. Ndugu wanahabari, kupitia taarifa hii ninatoa onyo kali kwa wale wote wanaotaka kuchafua taswira chanya ya TAKUKURU pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kuacha mara moja tabia hiyo yenye lengo la kuondoa imani ya wananchi kwa serikali yao. Ni rai yangu kwenu ninyi waandishi wa habari, endeleeni kueneza elimu kwa wananchi kwamba mwananchi asikubali kudanganywa na yeyote yule bila kumdadisi, japo kwa kumtaka ajitambulishe kwake na ikiwezekana akupatie kitambulisho na pia akueleze kosa lako ni nini, kwa kuwa hii ni haki ya kila mwananchi. Napenda kusisitiza umma kwamba TAKUKURU haifanyi kazi zake vichochoroni. Afisa wa TAKUKURU hufanya kazi zake za kiuchunguzi akiwa na kitambulisho pamoja na nyaraka halisi zinazompa mamlaka ya kufanya uchunguzi wake nje ya ofisi. Afisa wa TAKUKURU hufanya mahojiano katika ofisi za TAKUKURU zilizoko katika kila mkoa na wilaya. Hivyo tunawasihi wananchi kuwa makini na pia kuwa wadadisi na kuhoji wale wanaotaka kuwatapeli. Lengo letu hapa ni kwa pamoja tushirikiane kuwadhibiti matapeli hao ambao hawaichafui TAKUKURU peke yake, wanaichafua nchi yetu. Pia kwa yeyote atakayemtilia mashaka anayejitambulisha kwake kama afisa wa TAKUKURU awasiliane nasi mara moja kwa namba ya bure ya 113 au kutuma ujumbe mfupi kupitia namba hiyo hiyo, nasi tutamshughulikia. Namba hii inapatikana muda wote. Ndugu zangu wanahabari, ni wito wangu kwa jamii kwamba tusikatishwe tamaa na wale wachache wasiotakia mema nchi yetu na wasio na uzalendo kwa taifa lao. Tunawasihi muendelee kutoa ushirikiano kwa serikali katika kufanikisha jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa katika taifa letu kama tunavyoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, jambo la tatu linahusu kukamatwa kwa afisa wa TAKUKURU akipokea hongo. Kupitia hadhira hii tunapenda kuutaarifu umma kuwa tumemkamata afisa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU aitwaye Cosmas Revelian Batanyita aliyekuwa mchunguzi mwandamizi makao makuu ofisi ya Dar es Salaam hapa tulipo, kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa.
Afisa huyu ambaye tayari amefukuzwa kazi